Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Handeni mkoani Tanga wametakiwa kuchagua viongozi bora na kuacha kudanganywa na kuhongwa 5,000 ambayo haiwasaidii kitu. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Tanga Dr. Aisha Kigoda wakati akifungua mkutano wa kuchagua viongozi wa jumuiya mbalimbali za CCM wilayani Handeni.
Tafuteni viongozi watakaowafaa, msiangalie pesa. Ukipewa shilingi 5,000 gawanya kwa tano, manake ni shilingi 1,000 kwa mwaka. Mmenielewa? 1,000 kwa mwaka wewe utaifanyia nini? Mwisho unakuja kujuta. Chagueni viongozi bora, ndugu zangu.
Baada ya kufunguliwa rasmi chaguzi hizo, wajumbe walianza kupiga kura kwa siku 3 mfululizo kwa kuanza na jumuiya ya wanawake UWT ikifuatiwa na jumuiya ya vijana UVCCM na kumalizia na jumuiya ya wazazi ya CCM. Hata hivyo, kwenye uchaguzi wa UVCCM na jumuiya ya wazazi, wajumbe iliwabidi kurudia kupiga kura baada ya wagombea wa nafasi ya mwenyekiti kura zao kushindwa kufikia asilimia 50 ya kura zilizopigwa.
Mujibu wa kanuni ya uchaguzi, kura ya mwenyekiti inabidi tuirudie, maana mshindi hajafikia nusu ya kura. Tutarudia kwa majina mawili.
Aidha, baada ya uchaguzi kumalizika, wagombea ambao wameshinda walitoa maoni yao kuhusu hali ya uchaguzi na ushindi wao.
Katika ushindani kuna kushindwa na kushinda. Kwa hiyo wagombea wenzangu wote waliridhia na uchaguzi wetu ulivyoenda ni wa halali, kwa sababu kila mtu alihesabu mwenyewe kura.
Kwa kweli uchaguzi ulikuwa mzuri, ulikuwa ni wa haki kabisa, na kila mmoja na kila mgombea ameridhika na matokeo yake.
Hivi nia yangu ilikuwa kama nilivyoieleza mwanzo, ni kukitumikia Chama cha Mapinduzi na niwatumikie na wanachama wenzangu wa chama pamoja na jumuiya.
Hata hivyo, baadhi ya wajumbe ambao walishiriki kwenye uchaguzi huo wameelezea changamoto zilizojitokeza.
Ushindani ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba vijana hawakuweza kufikia nusu ya kura ambazo zinatakiwa, na ikalazimika mpaka uchaguzi ukarudiwa kwa ajili ya kumpata mgombea ambaye ameshinda. Lakini pia siku ya leo tumeona hivyo hivyo katika upande wa mwenyekiti, changamoto ilikuwa ni kubwa sana, ushindani ni mkubwa, ikapelekea pia kura kulingana katika mgombea wa kwanza na wa pili, na sasa uchaguzi pia umerudiwa mwenyekiti. Kwa kweli umeonyesha kwamba sasa hivi wanachama wa CCM wako tayari kabisa kupigania chama chao, wamejitokeza kwa wingi kuchukua fomu, kupelekea mpaka ushindani ukawa ni mkubwa sana.
Katika uchaguzi huo, zipo taarifa kuwa baadhi ya wagombea hawakuridhishwa na matokeo, ila hawakusema wazi tatizo ni nini hasa.